Wenye wajomba zenu na baba wadogo zenu wabunge wa Chadema, waambieni kwamba mmepoteza direction mahali. Sasa kama mnatoka bungeni kama Chadema waliokuwa wanadai wana Mungu, tumeanza na Mungu tunamaliza na Mungu. Nyie ndio mnang'ang'ana sasa hivi makanisa yafungwe. Ni Mungu yule sasa. Nyie ndio mnatoka eti tunatoka bungeni kwa sababu ndani ya bunge humu kuna corona. Tuachieni ubunge sisi sasa. Sisi ambao tuogopi corona, acheni majimbo, mimi niende au Max aende au Baraka aende au huyu aende. Kama nyinyi mnaogopa corona, simwachie majimbo, tuende tusipoogopa corona, tuwakilishe nchi. Aya! Aya! Hebu sema achia! Ninawaombea kwa jina la Yesu wabunge wote wa Chadema ambao wamekataa kwenda bungeni kwenye uchaguzi ujao wakose majimbo kwa jina la Yesu, kwa sababu hawafai. Wewe mtu unaacha, hili ni bunge la mwisho, ndio bunge la mwisho ili uchaguzi uje, unatoka kwa ajili ya kuogopa corona. Na wabunge hawakai kama sisi tulivyokaa, wanakaa mwingine hapa, mwingine pale, mwingine pale. Sisi sasa hivi tangu corona ianze tunasonga mbele, na hakuna mwenye corona, wala hata kuwepo mtoto wala mzee hata kuwepo. Baba yangu mzazi mzee Gwajima ana miaka 89, yule pale. Sima mzee Gwajima, yule sima mzee yule pale. Kila siku kanisani yupo na ni mzee. Anadunda, kona iko wapi hapo? Hey, unajua wazee, unajua vijana, shauri yako. Sisi tunasonga mbele. Na washauri watu wa Ufufuo na Uzima, kachukueni majimbo. Kachukueni majimbo ya mtu yeyote aliyetoka ndani ya bunge eti kwa sababu ya corona ya mafenesi, corona ya mbuzi, ina maana macho hana. Tena afadhali angetoka ndani ya bunge kujilinda mwenyewe. Sasa anatoka ndani ya bunge na anasema, unajua Mheshimiwa Rais ameruhusu makanisa yaanze kuabudu. Angalau angekuwa anasingizia masoko ya Kariakoo, angalau angekuwa anasingizia mpira, anasingizia kanisa. Kanisa ndio limembeba Mungu wa kweli. Kanisa ndio mwili wa Kristo duniani. Anayeshambulia kanisa anamshambulia Bwana, na sisi kwa pamoja tutamshambulia mpaka achie ngazi. Simama upige kelele, sema shambuliwa. Jana mimi nilikuwa naongea na rafiki yangu mpenzi sana, Askofu Zakaria Kakobe. Akaniambia, rafiki yangu, hawa jamaa Chadema tuliokuwa tunawasaidia sasa hivi ndio mpinga Kristo live. Kwa sababu unamsikia kabisa mchungaji, wachungaji ambao wako anaongea, hii wachungaji ni waongo tu. Kwa nini watu wasiombee nyumbani? Mbona Musa alikuwa anaombea nyumbani? Mbona fulani alikuwa anaombea nyumbani? Eti nao sasa wamekuwa na wewe kuombea nyumbani, sasa kuombea nyumbani. Nikuulize, wabunge waliokufa na corona walipata corona kanisani? Na kuuliza, wabunge wale waliokufa na corona walipata corona kanisani? Mbona wabunge walikuwa bungeni na kama wamekufa na corona imewapatia kule? Kwani walipata kanisani? Kwa nini unalazimisha kanisa lirudi nyuma? Kanisa ambalo limeandaliwa na Mungu kama ufumbuzi, unataka kumnyang'anya Mungu ufumbuzi. Wapigwe! Hebu sema wapigwe! Sema wapigwe! Hebu kila mtu asimame juu.